Njia mtu anakuwa, unaweza kuwa mlevi. Haleluya. Naomba tufungue katika Biblia katika Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 4. Hapa ni kunena kwa lugha mpya. Alafu katika Matendo ya Mitume 2:17. Hii yote ni kutabiri, kupokea nguvu katika lugha. Naomba tupate haya. Biblia inasema ya kwamba wakati ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Shika wote, sema wote. Rudia tena wote. Alafu rudia walikuwa pamoja. Rudia pamoja. Rudia tena pamoja. Alafu pili inasema kukaja ghafla kutoka mbinguni sauti kama uvumu wa upepo mkali ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Tatu, kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliokalia kila mmoja wao. Nne, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajia. Roho Mtakatifu anapokuja katika watu, mambo inabadilika, tabia inabadilika. Anapojazwa kupitia katika Roho Mtakatifu, anavunja ule ugumu wa mioyo yetu, anavunja utamaduni wetu, anavunja hali yote ya kidini ndani yetu. I am not speaking about the religion of Pentecostal. Ninaongea juu ya kanisa la Yesu Kristo. Ninaongea vile nguvu zilizoshuka. Ninaongea vile Roho Mtakatifu alivyowabatiza. Biblia inatuambia kwamba kabla Yesu anaenda, alikuwa katika mlima wa Mzeituni, akaambia wanafunzi wake, msitoke Yerusalemu kabla Roho Mtakatifu hajashuka juu yenu. Bwana asifiwe. Kawaambia msitoke, kawaambia msitoke Yerusalemu kabla Roho Mtakatifu hajashuka juu yenu. Yesu alikuwa pamoja na wanafunzi baada ya kufuka siku 40. Sema siku 40. Alikuwa pamoja na wao siku 40 akijitokeza na kujidhihirisha ya kwamba ni mimi niliyokufa lakini sasa nimefufuka. Akajidhihirisha katika mitume na akawa pamoja na wao kuwatia nguvu na kujidhihirisha miongoni mwao. Wakati alipofufuka katika kitabu cha Yohana, Biblia inasema ya kwamba Yesu akajidhihirisha katika mitume wakati Petro alikuwa ameenda kuvua samaki, na wakati ule wakawa hawashiki chochote, basi akaonekana ufuoni wa bahari, akawaambia, watoto wadogo, hamjakamata chochote? Wanafunzi wakamwambia hapana. Biblia inasema ya kwamba katika mahali pale neno la Mungu lasema ya kwamba wakawaambia, pelekeni nyavu zenu na mtavua. Biblia inasema wakapeleka nyavu wakavua, alafu zikawa nyavu zao zilikuwa nataka kukatika. Akawaambia, kujeni hapa mkaweza kupokea kifungua kinywa. Walipoenda wakakuta Yesu amewaandalia samaki wa kuokwa, wamechomwa, wakakula, wakakunywa. Na hapa katika Luka 24 mstari wa 49 Biblia inasema ya kwamba huyu Yesu akawaambia, msitoke, msifanye chochote kabla hamjakupokea nguvu kutoka juu. Haleluya! Kabla hamjapokea nguvu kutoka juu, msiende mahali popote. Yesu akakaa Wao. Akawaonyesha ya kwamba mimi si pepo, akakula samaki pamoja na wao. Tupige Yesu makofi. Akajidhihirisha katika maisha yao, akajionyesha ya kwamba ni mimi, sio kiburi kama vile wengi wanavyosema. I'm not a shadow, I'm the real Jesus who died, but right now I'm raised again. Bwana asifiwe. Wakati alipokuwa katika mlima wa Mzeituni, akaambia wanafunzi, nawaomba msitoke Yerusalemu kabla hamjapokea nguvu. Haleluya! Kabla hamjapokea huu ubatizo wa Roho Mtakatifu. Naye Yesu, Biblia inatuambia kwamba watu wawili wakaonekana, walikuwa ni malaika wa Mungu, na wote wakambeba Yesu akaenda. Na alipokuwa naenda, wale wawili wakasema, huyo Yesu vile ameenda atakuja tena. Wanafunzi wakaenda mpaka Yerusalemu, wakapanda katika nyumba ya juu. Alipopanda katika nyumba ya juu pale wakakaa siku 10, ikatimia siku ya Pentekoste. Pentekoste inamaanisha 50, sema 50. Na wakati walipokuwa pale wakiomba, when they were praying, tense prayer, sio kunyamaza na kuangalia watu, ni kulilia roho yako, ni kulilia maisha yako, ni kumwambia Mungu, hii maisha ya wokovu, I cannot do without you. I cannot do without the Holy Spirit within me. Wote wakawa katika maombi. Kanisa la Bwana likazaliwa siku ile. Biblia inasema ya kwamba ndimi zilizogawanyika, ukatokea uvumi kama uvumi wa Roho Mtakatifu, wa upepo, naye Roho Mtakatifu akaja akawakalia kama moto, na wote wakaanza kunena kwa lugha mpya. Hii sio kufundishwa, watu wafundishaji vile watanena kwa lugha, lakini Roho Mtakatifu anapokuja, wote wana Roho Mtakatifu anashuka ndani yao, nao wanaanza kunena kulingana na vile Roho wa Mungu atakavyowajalia. Biblia imetuambia kwamba na sauti kama mvumo wa upepo mkali ukaenda katika kasi ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Bwana asifiwe. Hata mama wa Yesu alikuwa pale. Mwambie jirani yako, hata mama yake Yesu alikuwa pale. Mwambie hata na yeye alihitaji Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi kuishi maisha ya kukaukiwa, maisha tumekauka katika nguvu za Mungu. Biblia inatuambia kwamba nyakati za mwisho Mungu ataachilia Roho wake Mtakatifu. Watu wataanza kububujika kwa Roho Mtakatifu, watanena kwa lugha mpya. Tunaposoma katika Matendo ya Mitume 10:44 48, Biblia inatuambia kwamba twende pale, keti tupeleke pale. Sitaki kuzungumza sana sababu nataka tuchukue kipindi cha kuomba na kupokea Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Biblia inasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia neno. Aha. Na wale waliotahiriwa, walioamini wakashangaa. Watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Biblia inatuambia kwamba maana waliposikia wakisema kwa lugha, haleluya! Kwa maana walisikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu, ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? 48. Akaamuru wabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi zaidi azidi kukaa pamoja siku kadhaa pamoja na wao. Hapa hata mitume nao walishangaa, mitume walishangaa sababu walikuwa wanafikiria kipawa cha Roho Mtakatifu ni chao tu. Unajua, Wayahudi walikuwa wanajipenda sana, walikuwa na ile hali ya kujipenda, walikuwa wanafikiria tu ni Mungu ni wao peke yao. Lakini sasa hapa tunaona Petro anazungumzia na akasema ya kwamba na wakati ulipofika wote walikuwa mahali pale, wote wakajazwa, oh, rabosika makanda, wakapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya, ili kanisa hili likaweze endelea, ili kanisa hili likaweze kuwa na upendo, ili tukaweze kuwa na nguvu za Mungu. We need the Holy Spirit. Tunahitaji Roho Mtakatifu ndani yetu. Bwana asifiwe. Sio wamama waliokaukiwa, wamama waliojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, sio vijana waliokaukiwa, yaani ndani ya chemichemi za mioyo yao imekauka. We need to be baptized with the Holy Spirit. Biblia inatuambia tunapopokea chemichemi za maji, na huyu ni Roho Mtakatifu, zinaanza kububujika, zinaanza kuonekana katika maisha yetu. Kama tunataka kuona kanisa ikikua, kama tunataka kuona kanisa ikipanuka, tunahitaji Roho Mtakatifu ndani yetu. Biblia inasema ya kwamba wao wakashangaa kuona watu wa mataifa, watu wa Samaria wamepokea Roho kama wao. Petro akasema, ni nini sasa hawa walikuwa wameokoka, lakini walikuwa bado hawajabatizwa kwa maji mengi. Basi akasema, kwa vile wamepokea Roho Mtakatifu kama sisi, ni nani awazuie wasibatizwe kwa maji? Wakaenda wakabatizwa katika maji mengi. Bwana asifiwe sana. Wokovu sio ile hali tu ya kusema nimeokoka. Wokovu ni kujazwa na nguvu za Mungu. Wokovu ni kujazwa na mamlaka ya Mungu. Wokovu ni kutembea pamoja na Mungu mahali popote uendapo, hata kama utakuwa katika shimo, yaani umejazwa robo shika makanda. Wokovu si wa waoga. Biblia inatuambia you must be courageous. Lazima uwe na nguvu za Mungu, lazima uwe na mamlaka ya Mungu. Wokovu sio kama vile tunavyofikiria. Ili tukaweze kupenya katika ulimwengu wa kiroho, ili tukaweze kushinda nguvu zile zinapingana na sisi, we need the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Juzi nilikuwa naambia mama, nalipigiwa simu na mama, nikawa mimi simjui, alikuwa hapa tu. Niambia mimi nilikuja kanisani na pale nikaona watu ukiwahudumia, na mimi nikatuambia tuende tuombe. Yeye alikuwa amekodi mahali na Alikuwa ananikumbusha akaniambia, ulisema ya kwamba baadhi ya nyumba zingine tunakaa hapa, wenye nyumba hizo watatumia nguvu za giza. Na nikawaombea, nikamwombea mara mbili, akaenda, sikumuona tena. Sasa after 20 years, juzi ndio alipiga simu kaniambia, Pastor, hii nimekutafuta sana, nimekutafuta lakini sikuoni, lakini nimepata namba yako kupitia kwa Pastor Njuguna tuliyekutana na yeye. Nikuambia kwamba baada ya kuniombea mimi sikodi nyumba tena. Baada ya kuniombea niko na mahali pangu. Saa hii ninaongea ninapaka rangi. Bwana asifiwe. Tunapopokea nguvu za Mungu, tunapopokea Roho wa Mungu, anageuza kukauka kwetu, kuishiwa kwetu. You will not be the same again. Roho Mtakatifu anavunja mambo ya kimila katika Masaini, anavunja kimila katika maisha ya Kikuyu wanaenda kuomba katika migumo. Mwambie jirani yako, huu ni wakati wa kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia kwamba katika Matendo ya Mitume 2:17 Biblia inatuambia kwamba nao wale wanaopokea Roho Mtakatifu wanaanza kutabiri. Sema kutabiri. Kanisa la kiroho kama hakuna kutabiri, kama hakuna kunena kwa lugha, linakuwa katika giza, halina mwelekeo. Lakini wakati tunakuwa na karama hizo za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatuelekeza, anatuonyesha mahali tunaelekea, anatuonyesha maisha yetu vile yako. Haleluya! Mahali anahitaji tukatubu, tukatubu. Mahali anatuambia ningojeeni, tunamngojea naye anashuka. Wanaanza kutabiri, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wataota ndoto. Hebu angalia vijana wamepewa nini hapa? Wana wenu na binti zenu watafanya nini? Watatabiri. Wanatabiri kile Roho wa Mungu anataka watabiri. Biblia inasema ya kwamba na vijana wenu, vijana muinue mikono, vijana muko, inueni mikono ama msimame, simameni. Biblia hapa inasema na vijana wenu na binti zenu watatabiri, vijana wenu wataona maono. Mmepewa kutabiri, mmepewa kuona maono. Na Biblia hapa inasema nao wazee wataota ndoto. Hizi karama ni zenu, hizi karama ni zenu vijana. These belong to you. Hebu ketini. Wazee simameni. Biblia inatuambia kwamba na wazee wenu wataota ndoto. Bwana asifiwe sana. Wazee ndio wanaota ndoto. Ndoto inalete hali ya maisha ya baadaye. Nyinyi mnahitaji kuota ndoto. Roho Mtakatifu anaposhuka ndani yetu, yeye anawaongoza katika ndoto. Bwana asifiwe sana. Kaeni. Wakati umewadia, unakuta ya kwamba watu wengi hawataki Roho Mtakatifu, na yeye ndiye atakayekuja kunyakua kanisa, yeye ndiye atachukua kanisa, na kuja kwa Yesu kumekaribia.
Ambia ya kwamba katika Luka 24 mstari wa 43 na 9, nanyi mtapokea nguvu. Sio tu kunena kwa lugha, Danieli, hapana, unapokea nguvu. Bwana asifiwe sana. Unapokea nguvu za Roho Mtakatifu, unapokea mamlaka. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humo mjini hadi mvikwe uwezo utokao juu. Haleluya! Uweze kukemea pepo, uanze kuitabiria, inahitaji nguvu. Haleluya! Demons haiwezi kutoka ndani ya mtu kama hauna hizi nguvu. Haleluya! You need the power. Hizi nguvu ni zako, zikashuke katika maisha yako. Na leo tutaombea dada wetu kwenda anayekaa kule, sababu ako pamoja na sisi, ili Mungu akamsaidia katika huduma. Bwana asifiwe sana. Hizi nguvu ni zetu, haununui. Unaambiwa ya kwamba takasa moyo wako, jitayarishe, kuwa na shauku ya kumpokea. Haleluya! Tubu kila aina ya dhambi, ili Roho Mtakatifu akashuke katika maisha yetu. Kama tunataka kuona kanisa hili limejaa, ni wakati watu watakapojazwa na Roho Mtakatifu. Tulikuwa na vijana kina Jogona, kina Wamboi na wale wengine walikuwako, walikuwa na kesha katika kanisa wakiwa wanne. Walikuwa na wote hao wasichana waliolewa na wachungaji. Waliolewa na wachungaji. Walikuwa na kesha hata wakati mwingine wakiwa wawili, wamejazwa na Roho Mtakatifu, wamejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha. Bwana asifiwe. Hatuwezi, tutaendelea sababu Roho Mtakatifu anaposhuka ndani yetu. Niwaambia juzi mama tu nikasikia tu nikamzungumzia na nikamwambia wewe unataka kuokoka. Baadaye tunakutana naye akaniambia nimeokoka. Bwana asifiwe sana. Mimi nikikubeba na gari yangu kama hujaokoka lazima nitakuhubiria. Bwana asifiwe sana. Kama hujaokoka nakuambia hata tutasimamisha gari hapa nikuombee uokoke. Bwana asifiwe. Sababu uokovu ni wetu na watoto wetu. Lakini watoto wanahepa, hawataki hizi nguvu. Hauwezi kujimudu maisha yaliyoko katika Kenya, katika dunia bila huyu Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia mtapokea nguvu. Bwana asifiwe sana. Ile jambo lingine ya kwamba ujasiri wa kuhubiri. Sema ujasiri wa kuhubiri. Katika Matendo ya Mitume hiyo 1 mpaka ile 16, hebu tukosome ile 16:21. Yaani unapokea nguvu, ule ujasiri. Haleluya. Msichana mmoja alikuwa ameokoka na amejazwa kwa Roho Mtakatifu, lakini kijana mmoja akampembeleza. Alikuwa amechelewa mahali ametoka, akafikiria ameona msichana. Wakati walipoenda kwake, jambo la kwanza akaambia msichana na huyo kijana, mimi nimeokoka na yale unayetaka hauwezi kupata. Unajua nguvu za Mungu zilishuka katika hiyo nyumba, nguvu za Roho Mtakatifu zikashuka katika hiyo nyumba. Kijana akanyamaza, akalala mpaka asubuhi. Msichana akaondoka akaenda. Don't give yourself to the enemy.
When you have power, when you have authority, when you have courageous spirit in your life. Bwana asifiwe sana. Sio kujipeana. Na hiyo hali ya kusema nimeokoka na uko nyumba na mwanaume anakuangalia unamwambia mimi nimeokoka, na hayo unayesema hapana, Wewe si bwana yangu. We need the power. We need to be courageous. Hapa Biblia inasema tazama nawaletea hiyo ingine. So, hii ya courageous ni katika Matendo ya Mtume 16:21. Inasema ya kwamba lazima tukaweze kuwa tuko na zile nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha, ule ujasiri katika maisha yetu. To be courageous, sio uoga. Biblia inatuambia kwamba Paul anasema kwamba we were not given the spirit of fear. Hatukupewa roho wa uoga. Roho Mtakatifu anaposhuka, iwe ni kijana, iwe ni msichana, awe ni mzee, haleluya, anapokea ujasiri. Sema ujasiri. Anapokea ujasiri ndani yake, ananena yaliyo makusudi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Anatenda yale yaliyo ya Mungu. Yeye hapelekwi hivi hivi. Lile jambo lingine ni ya kwamba kama tena watatangaza habari ya desturi zilizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Sasa hapa unapoangalia haya matendo lazima zile desturi ziondoke. Walitangazia watu hao kwa ujasiri. Haleluya! Sema ujasiri. Yaani wanawaambia hii lazima iondoke katika maisha, hii utamaduni sio nzuri. Wakikuyu wameinuka siku hizi na kwenda Migumoini, wanaenda kutoa mbuzi pale. Kama hujatoa wewe si mzee, hujakamilika. I want to nullify the mighty name of Jesus. Watu wengi vijana wamepotea. Kuna tamaduni nzuri, lakini mahali popote panaenda kutolewa kafara ya mbuzi, ya ng'ombe, ujue hiyo ni damu ingine, na unafanya maagano pale, na unafanya maagano isiyo ya Mungu. Haleluya! Wewe unakuwa tu ni mtu aliyeokoka, na ndio maana Paulo anasema ya kwamba katika kila wakati, hata katika wakati kama huu, watu wanaenda katika sikukuu. Usiende tu unaenda kukula sikukuu, haujui ni nini kilitendeka, haujui ni kafara za aina gani zilitolewa. Ukiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu unaweza kuelewa na mambo vile hivyo, unaweza kuelewa ya kwamba hizi si vile ninavyofikiria, zilitolewa kwa mashetani. Sisi wazee wanaume tukipata nyama tu ni kukula, hatuulizangi ilitoka wapi. Kila wakati umewadia. Wengine wanataka kuingiza katika mambo yasiyo ya Mungu. Uungu wako uishi, uondoke, upungukiwe. Bwana asifiwe. Yule mama aliniambia, Pastor, nataka uchukue hii namba yangu, ukinipigia kama uko na jambo kanisani unaniambia, nitashirikiana pamoja. Umenitoa mbali. Najua sio mimi, ni Mungu aliyenitumia. Bwana asifiwe sana. Nimenunua ploti Kiserian, si Batasi hapo, amejenga wokovu niliyomuongoza amedumisha. Bwana asifiwe sana. Hata na mimi nikasikia kutiwa moyo. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kibaya kama mtumishi wa Mungu anahudumia watu na ni kama anafanya kazi ya bure. Sasa ujasiri tunahitaji. Roho Mtakatifu akikuja juu yako, yaani unapokea ule ujasiri.
Ile jambo lingine unakuta ya kwamba hali ya kumsifu Mungu, ha? Kusifu Mungu kuna kuwa ndani yako. Yaani katika Matendo ya Mitume hiyo tumeizungumzia 10:48, Biblia inatuambia walikuwa wanasifu. Haleluya! Ile sifa ya ndani. Na hii ndio Mungu alinionyesha, yaani tulikuwa tunasifu. Si kuwa ninahubiri, tulikuwa tunasifu. Na kwa ghafla Roho wa Mungu akashuka akajaza kanisa, na alipojaza, nalikuwa nikiona watu, si mimi ninawekelea mikono, wanaponywa kupitia katika sifa. Haleluya! Huduma ya Roho Mtakatifu inaanza kufanya kazi. Until when shall I continue with you without understanding? Tunahitaji huyu Roho. Mimi ninamhitaji mara tena. Wakati mwingine tulikuwa tukiomba, na mimi nilikuwa nimesikia kwamba kuombea watu nimechoka, lakini Roho wa Mungu akaniambia kwamba si mimi niliyokupa zile nguvu, endelea kuombea watu wako. Bwana asifiwe sana. Endelea kuombea watu wako, hata kama hawako hapa. Kuna watu wengi kupitia katika huduma hii wamekombolewa, wanaendelea na kumtumikia Mungu katika mahali tofauti tofauti. Mimi nikimalizia, nataka kusema ya kwamba kile tunahitaji siku ya leo, wale mmebatizwa kwa Roho Mtakatifu, mtainua mikono yenu mkapokee nguvu za Roho Mtakatifu, mkapokee uisho tena katika maisha yenu, mkaanze kumuinua Mungu, mkaanze kufanya kazi ya Mungu. Ni sababu kile kimefanya tupungue, tunasikia woga. Wakati tunapomuona mtu, badala ya kumhubiria tunampita. Lakini tukiwa na hizo nguvu na ujasiri ndani yetu, unaona huyu na unasikia Roho wa Mungu anakuambia unenee neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Roho wa Mungu ni wa ajabu. Nilikuwa nikisoma kitabu kingine katika Samoa Island. Kijana akaenda kuhubiri kule, akahubiri, akahubiri, watu wakaokoka, amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini siku moja kahaba aliyokuwa ameokoka, Mungu akamwambia utaoa huyu. Sijui kama ningesoma angesema nioe kahaba. Ni nani mwingine alikataa kuoa kahaba? Hosea. Lakini kwa sauti ya Mungu akaoa kahaba. Akamwambia Mungu, akamwambia huyu ndiye mke wako. Na unajua faida yeye kuokoka, yaani ukimuoa malaya wengi wataokoka. Na ndivyo ilivyofanyika. Bwana asifiwe sana. Si vile unafikiria, unaangalia mtu mzuri, ni kweli yoyote si mbaya, lakini kuna mahali Mungu wakati mwingine anataka. Bwana asifiwe sana. Anakupatanisha na ile huduma iliyo ndani yako, ili hiyo huduma ikaweze endelea, hiyo kazi ya Mungu ikaweze endelea. Bwana asifiwe sana. Huyu mama amenisaidia sana, hata kama si mnenaji sana, amenisaidia sana katika hii huduma. Ile miaka nimekaa, amenisaidia sana katika maombi yake, katika kunishikilia, kwa sababu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Wakati mwingine ananishauri, ananiambia, Pastor, hapa ninaona hivi na hivi, sababu ako na Roho Mtakatifu. Wakati mwingine ananiambia, Mungu amenitokea akanionyesha hii na hii. Bwana asifiwe. Tunahitaji wamama waliojazwa na Roho Mtakatifu. Huo Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mama, familia inaenda vizuri. Bwana asifiwe. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Na kama kuna kitu kimepungukia kanisa siku hizi ni Roho Mtakatifu. Watu hawataki, wanataka tu kuokoka awe akifanya mambo vile anavyotaka. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako sasa ni utakatifu.
Unapoenda kufanya kitu, unapoenda mahali, anakuzungumzia kuambia usiende hapo. Unapotaka kutenda, anakuambia hii hapana, usitende. Bwana asifiwe sana. We need the Holy Spirit. Amen. Tunahitaji Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu akashuke hapa. Nataka tusimame, praise and worship wakuje hapa. Sitaki kuhubiri mambo mengi, ili Roho wa Mungu tunapoimba na watu wa Mungu wakaweze kuja, tutaweza kuwawekelea mikono, tutaweza kuwaombea. Haleluya. Shika hapa.
Waters flow over my soul.
Inua mikono yako tunapoimba yule wimbo.
Let your Holy Spirit come and take control of every situation that has troubled my mind. All my cares and burdens unto you I roll. Let your living waters, let your living waters roll over my soul.
Hallelujah.
Let your Holy Spirit come and take control
Let your Holy Spirit, Holy Spirit. Hallelujah.
of every situation that has troubled my mind. All my cares and burdens unto you I Jesus, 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 Jesus. Oh, Holy Spirit,
Spirit of God.
Holy Spirit, Holy Spirit of the living God,
Inua moyo wako, fungulie Roho Mtakatifu maisha yako. Let the living water flow.
Let your Holy Spirit come and take control
Holy Spirit,
of every situation, of every life.
situation
All my cares and burdens.
Surrender your soul. Open up your heart unto Him. Let Him baptize you. Let Him give you courage. Let Him anoint your life. Tunapoendelea katika hiyo hali, wale wanahitaji kubatizwa kwa Roho Mtakatifu wakuje hapa, na nyinyi muendelee na kuimba. Kujeni hapa. Wale wanahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu, naomba mkakuje hapa mbele.
Spirit, come forth. Kuja hapa. Nahitaji hizo nguvu, nahitaji kuona Mungu katika maisha yako. Alikuwa kifaa chenu, mwanze kuomba sasa. Haleluya. Wale mnahitaji ubatizo, unajua haujabatizwa kwa Roho Mtakatifu, naomba ukakuja hapa mbele. Unajua haujabatizwa kwa Roho Mtakatifu na umeokoka, kuja hapa mbele. Naomba wazee mkasimame nyuma ya hawa. Mama ukasimame nyuma ya hawa, simama nyuma ya huyu, simama nyuma ya huyu mama. Wazee mkasimame nyuma ya hawa. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunataka kukushukuru na kukuinua, ni sababu wewe ndio unayebatiza kwa Roho Mtakatifu. Neno lako lasema tuamini, na tunaamini Bwana tutaweza kupokea. Tutaanza kunena kwa lugha mpya, utaachilia nguvu mpya katika maisha yetu Bwana. Ninaomba katika jina la Yesu ukaachilie Roho wako Mtakatifu aliyo miongoni mwetu Bwana, hata waliokatalia huko nyuma, ninaomba nguvu zako Bwana zikawashukie katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba walio hapa Bwana ukaweze kuwajaza katika Roho wako Mtakatifu. Bwana Yesu, tunainua dada wetu mtumishi wako mbele zako Mungu. Ninaomba katika jina la Yesu, neno lako lasema nao walipokuwa pale ukawajaza kwa Roho wako Mtakatifu. Naomba ukamjaze kwa Roho wako, naomba ukamjaze kwa nguvu zako, naomba ukamjaze kwa ufunuo, naomba ukamjaze kwa hekima na ujuzi wa utendaji kazi katika maisha na huduma aliyo nayo katika jina lako Yesu Kristo. Bwana, ninaomba sasa ukamjaze. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Pokea nguvu zake katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu naomba ukamjaze, ukambatize. Roboboshika bakanda rababuria rika mama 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 ria baba shandororobobosika rika mama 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 zanda ria bobobo shanda rababuria bakandirikiria ria bobobo shanda rababuria bakandirikiria ria baba sandororobobosika rika mama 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 rika baba mama mama sanda ria bobobo shanda rababuria bakandirikiria bakaya robo bobo shanda rababuria ria mama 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 sanda rababuria. Fill with the Holy Spirit.
Zako naachilia mamlaka yako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Receive the Holy Spirit in the mighty name of Jesus. Receive. Anza kunena sasa, anza kunena kwa lugha mpya katika jina la Yesu. Anza kunena kwa lugha mpya katika jina la Yesu Kristo. Receive it, oh dear Lord, katika jina la Yesu Kristo. Robo bo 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 sandara. Rika mama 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 zika. Ria bo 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 sandara bakuria. Oh, receive the Holy Spirit. Receive the Holy Spirit in the mighty name of Jesus. Ndani yako kutatoka chemichemi ya maji ya uzima. Sasa Mungu kambatize kwa Roho wako Mtakatifu. Naachilia Roho Mtakatifu katika maisha yao. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Naachilia upeo wa Roho Mtakatifu ndani yako kuanza kububujika maji ya uzima kulingana na neno la Mungu. Naachilia nguvu zako, naachilia mamlaka yako Yesu, naachilia ubatizo wa Roho wako Mtakatifu, ukambatize sasa, moyo mgumu ukaondoke katika jina la Yesu Kristo. Receive it in Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Nyinyi mlio huko nyuma, watoto mkainue mikono yenu. Naomba watoto walio hapa wakainue mikono yao. Roho Mtakatifu anashuka kwa yeyote yule anajitayarisha. Mtashangaa sana mkiona Roho Mtakatifu ameshuka hata katika watoto mtiotarajia. Baba, katika jina la Yesu, naachilia Roho wako Mtakatifu katika hao wote wameinua mikono. Naachilia nguvu zako, naachilia unenaji wa lugha mpya, naachilia ujasiri, naachilia mamlaka katika jina lako Yesu Kristo. Naomba wakaanze kunena, naomba wakawe serious kwa neno lako Bwana. Naomba wakaweze kuwa na shauku, shauku wa Roho wako Mtakatifu, wakaweze kuwa na shauku, wakaweze kuwa na shauku, wakaweze kuwa na upendo wa Roho wako Mtakatifu. Bwana, ukaanze kuwajaza, ukaanze kuwajaza. Wengine utawajaza nyumbani, wengine watakuwa kazini na utawajaza. Ninavunja roho wa uoga ndani ya maisha yao. Navunja every spirit of fear. I address you in the mighty name of Jesus. Come and live their lives. Come and live their minds. Come and live, Holy Spirit of God. Naomba ukatawale, naomba ukawajaze, naomba ukawabatize, wakaanze kunena katika lugha mpya katika jina la Yesu Kristo. Ora bobo shandara baburia rika mama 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 mazika ria bobo shandara baburia rika mama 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 zika ria bobo shandara baburia kandara baburia. Inueni mikono yenu mpaka pokee nguvu mpya. Baba, katika jina la Yesu, hebu karibiani hapa mbele kidogo. Robo shanda. Tuombee praise and worship, wakapokee nguvu za Mungu, wakapokee mamlaka ya Mungu. Naomba Mama Ruth pia ukuje hapa. Mama Ruth atawawekelea mikono pamoja na mama mchungaji katika tumbo lenu. Ndani yenu mtaanza kububujika nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Robo shandara baburia.
Of the Holy Spirit. Baba, katika jina la Yesu twainua dada wetu mikononi mwako Bwana, ndani yake kutoke chemchemi ya maji ya uzima. In the mighty name of Jesus, receive the fresh of anointing of the Holy Spirit. Receive it. Ndani yako kutaanza kububujika maji ya uzima, kutaanza kububujika maji ya uzima. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Receive fresh anointing. Oh, Rabobo Sandara Baburia Bakanda. Receive fresh anointing, fresh power. Receive the anointing of the Holy Spirit. Receive the anointing to break every yoke. In the mighty name of Jesus, every yoke of the enemy will be broken over your life. The enemy you see today, you never see them again. The Lord is anointing you afresh to serve Him in the mighty name of Jesus. Robobobo shika, ria baba baba zanda, rika mama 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 zika, roho wa huzuni kaondoke. I lead the spirit of courage. I lead the power and anointing of the Holy Spirit upon you. Jesus, anoint her in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus, naachilia nguvu zako, naachilia ubatizo wa Roho wako Mtakatifu katika maisha ya dada wetu. She will not be the same again. Oria Baba Shanda, ndani yake kutaanza kububujika maji ya uzima, ukamjaze kwa Roho wako Bwana, ukamjaze kwa ujasiri wako Bwana. I speak the spirit of courage upon her in the mighty name of Jesus. Receive the baptism of the Holy Spirit. Receive the filling of the Holy Spirit. Oria Baba Shanda Rababuria. Rika Mama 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 Zika. Ria Bobo Shanda Rababuria Bakanda. The power you are receiving, it will destroy every purpose, every plan of the enemy over your life. The Lord is saying, I'm anointing you afresh. Receive it. Robo shika bakanda. Rika mama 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 sika. Ria bobo shandara baburia bakanda. Rika mama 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 sika. Ria bobo shandara baburia bakanda. Robo bobo sika. Lord, I thank you. Lord, I worship you. Hallelujah. Robo bobo shandara baburi. Akutendee nini? Mungu akufanyie nini? Eh? Akusaidie. Father, in the mighty name of Jesus, I release your glory. I release your glory, Lord. Yes. Yes, you will not be the same again. Hata wakati mwingine unajikuta unanena kwa lugha mpya. Kile umeomba Mungu amempa wewe. In the mighty name of Jesus. Pokea nguvu, pokea ubatizo, pokea mamlaka ya neno la Mungu. Vile unavyomcha Mungu, Father, I release your Holy Spirit. Ndani yake kuanza kububujika mito ya maji ya uzima, mito ya Roho Mtakatifu, ukamtende mema. Receive it in Jesus' mighty name. Hallelujah. Hebu tuinue mikono yetu. Biblia inasema lazima uwe na shauku ndani yako. Just open up your mouth and speak and tell the Lord kile unataka akufanyie. Leo kuna nguvu zimeshuka za kuvunja. Hallelujah. Kuna mama mmoja kwa maombi Pale Nakuru. Baba, ninatangaza nguvu za Roho yako Mtakatifu. I speak healing and deliverance wherever she is, oh God. Let this power of the Holy Spirit break the spirit of cancer in the mighty name of Jesus. Kila madhabahu iliyofanywa ninaivunja katika jina la Yesu Kristo. Na mtangazia ukombozi wako na uponyaji wako in the mighty name of Jesus. Baba, naachilia nguvu zako. Baba, naachilia mamlaka yako. Baba, naachilia mambo mapya ikaanze kutendeka katika kanisa hili. Hali yote ya udhaifu Bwana, kutofika kanisani ninavunja. Hali yote ya shetani kuvuruga kanisa, I break it in the mighty name of Jesus. Satan, I address you with all your demonic spirit. I address you in the mighty name of Jesus. I break your altars in this church. I break your satanic altars, witchcraft altars, devil worshiping altars. I break them, oh God, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father, let your church flourish. Hebu kanisa lako likanawiri. Hebu kanisa lako likaongezeke. Hebu kanisa lako likaanze kukua Baba, katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu yote imeinuliwa kuzimu, imeinuliwa na watu kupitia kwa nguvu na mamlaka yako. I cancel them, oh God. I break them all, dear Lord, in the mighty name of Jesus. Navunja hizo nguvu, naachilia umoja katika kanisa hili, naachilia umoja wa Roho wako Mtakatifu katika kanisa lako. I release unity, the spirit of courage, the spirit of unity kaweze kushuka katika watu wako Bwana. Naachilia mamlaka yako katika vijana wetu wakaanze kupokea kutoka kwako Bwana. Lord, I give you glory. Lord, I give you the honor. Thank you because of what you have done. I commit your church to your holy hands, oh dear God. I pray for your guidance, oh dear Lord. Thy leading Holy Spirit, oh God. Thank you, dear Lord. Naomba haya yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Hebu tukaweze omba pamoja. Hallelujah. Hallelujah. Kuna mtu aliye na jambo miongoni mwenu? The glory of God, the power of God is flowing. Hallelujah. Oh God, kama ungejua kile kiko hapa, kama ungejua mamlaka iliyo hapa, kama ungejua nguvu za Mungu. Roboshika bakanda. This is your time. This is your time. This is your time. Robo shandarababuya. Rikama. I release your glory. Ukatende, ukatende. Madhabahu imevunjika. Nguvu zote za mwovu shetani, it is broken in the mighty name of Jesus. Receive it in Jesus' mighty name. It is over. Thank you, dear Lord. Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu tunakuinua, tunakubariki sababu yale umetenda. Kanisa lako twaliinua mikononi mwako Bwana, ukalibariki. I pray for the new level, a new level in the church, a new level in the church. And my prayer, Lord, They will not take you casually. And they come here, they will be purposed people who have come to worship you, who have come because of your purpose, who have come that they may grow to your word. I pray that you have uplifted that child to a new level. Receive it. Raise up your hand and receive it. Inua mikono yako. Inua mikono yako kaanze kupokea. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. A new level of anointing of the Holy Spirit. A new level of anointing of the Holy Spirit. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. In the mighty name of Jesus. Receive it. Receive it. The yoke of the enemy will be broken. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and we believe.